Ameokoka, amempa Yesu maisha yake, haogopagi kufa. Ukiona mtu anaogopa ogopa kifo, ukiongea habari ya kifo, anakwambia Bwana punguza, punguza, Bwana punguza. Ujue huyo hana uhakika kula anakokwenda, hana uhakika. Mtu ambaye hajaokoka anaogopa wachawi. Haleluya. Sasa jana tulijifunza, leo kwa sababu tunamalizia, nitazungumza vitu mpaka vya ndani zaidi. Haleluya. Ila sasa usinipige mawe. Sawa. Basi natamani niimbe wimbo mmoja. Wangapi wanataka tuimbe? Basi nataka tuimbe wimbo mmoja. Baada ya hapo ndipo kama nilivyokuambia jana, sarakasi, mtu anatafuta ndoo ya maji kwa sababu hutaki kuvutwa na yeye, anajimwagia matope hapa, ananyunyiza matope, anagaragara, anazunguka, inakwenda inarudi, mpaka we mwenyewe ushangae. Na watu wanapoona hizo mbwembwe ndio wanasogea kushangaa hizo. Umeshawahi kuona wapi Yesu anavutwa kwa uovu huo? Hakuna Yesu ambaye unaweza ukamvuta pasipo Roho wa Mungu. Ndani ya mkutano na nyimbo za Bwana kuna Roho wa Mungu, hata kama ni za polepole. Ukiimba kwa Roho wa Bwana watu watasogea tu. Roho wa Bwana hahitaji mapepe mengi. Wewe unajivaa haya, nimevaa suti ya hii nyeupe. Unajua uchafu ni roho, roho mchafu pia. Mungu hakai kwenye uchafu. Na nakwambia mlokole wa sasa hivi, wewe acha uchafu. Uchafu ni roho wa shetani. Wakina mama warokole unakuta wanaambia mbona siolewi? Uolewe kwa sababu wewe ni mchafu. Ukiokolewa unakuwa nadhifu mpaka mbele za Bwana, kuanzia mwilini na rohoni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kabisa.
Sasa tunarudi hapa tunashangaa, mtu anatafuta maji machafu ili kusudi uvutiwe. Watu wamekosa kumtafuta Roho Mtakatifu ili awavute watu kupitia nyimbo zao. Usifikiri kwamba nyimbo za Injili ni sauti nzuri. Uimbaji wa nyimbo za Injili ni zaidi ya sauti yako. Hata kama unaimba unaongea, kama kuna mguso wa Roho Mtakatifu mioyoni mwa watu, watu watakuelewa tu kwa jina la Yesu. Hakuhitaji mbwembwe huku kama duniani, mpaka ujionyeshe uchi, mpaka uruke sarakasi, mpaka ufanye hivi. Hizo wachie kule. Huku tunaimba rohoni, iwe ni kwenye kusi ambao ndo wengi, lakini kuna watu waelewa, waliotofautisha waliofahamu na waelewa. Hapa watu wengi wanaofahamu,